Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, nataka nizungumzie hapa hali halisi ya maisha ya Watanzania wale wa kawaida. Kweli tunasema kwamba hali sasa hivi inakaa unafuu, lakini bado hali ni ngumu. Sasa wewe kwa vile ni waziri wa fedha, angalia kama kuna sehemu yoyote, fungulia pesa ili kusudi zifunguke hata kwa wanyonge zijae mifukoni. Maana kwenye kampeni huwa tunasema tunawapigania wanyonge. Sasa wanyonge hawajapata hela bado, na ninaangalia tunaenda mwishoni mwishoni, bado kuna bajeti kuu, na kwenyewe niombe tu viongozi mnipe nafasi niweze kuruka vizuri na kuweka mchango wangu vizuri, maana ninayo mambo mengi, maana sikupata nafasi ya kuchangia wizara nyingi sana, lakini zipo wizara ninahitaji nipate nafasi ya kuweza kuwasemea wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe. Kwa maana hiyo sasa nikuombe waziri wa fedha, kwa kuwa leo tuko wizara hii ya fedha, kama kuna uwezekano wowote ule kufungulia mahala popote pale pesa zifunguke, ili kusudi hata na wananchi wanyonge nao waende wakanufaike nao. Tunashukuru kwa jitihada mnazozifanya. Tumeona kwa watumishi mmeongeza mishahara, watumishi kwa kweli wanafurahi. Walimu sasa hivi kila mwalimu anachekelea, watumishi mbalimbali wanafurahia kwa ongezeko hilo la 23.3, lakini wapo wengine ambao hawana nafasi ya kuweza kuingia kwenye manufaa haya. Kwa hiyo ni vyema waziri, wewe kwa vile ni msomi mzuri, ujaribu kufikiria jinsi gani unaenda taifa kulisaidia ili kila mtu apate haki yake. Mwisho niseme Mheshimiwa Spika.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Yes, naomba kumalizia Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii, maana nafasi ni ngumu sana kuzipata humu ndani. Asante sana.